Mheshimiwa Susan, somba tribute ya Mheshimiwa Deputy President wetu, alafu baada ya hapo niweze kumwalika His Excellency the Governor. Karibu sana tena.
Nĩ broiler kana nĩ kienyeji ĩno hihi? Ona broiler no ngũkũ. We Junet, hata broiler ni kuku. Bora kuku ama? But anyway, on a serious note, hebu niulize tu Mheshimiwa Junet. Nimesikia amesema maneno ya wheelbarrow. Niulize, wanapeana machungwa? Wanapeana machungwa? Tuachane na yeye kabisa. My point is this. Hata kama symbol ni wheelbarrow, si ni symbol? Sio kusema kwao kwa sababu wao ni machungwa wanapeana machungwa. Kwa hivyo sio kusema tunapeana wheelbarrow, si ndio hiyo? It is just a symbol. Hapo umeelewa, Junet? It is just a symbol. 'Cause I'm sure unaelewa. Ya pili, wewe. Ya pili, Nakuru msidanganywe. Katika sharing of revenue, the proper institution is the Senate of the Republic of Kenya. Na pia wamepatiwa other agencies that guide in that. So it was not safeguarded within the BBI. Second, katika BBI, maneno ya constituencies, nimekuwa nataka kuelezea hapa. Kuna IEBC na imepewa kazi every 8 to 12 years ku review population and boundaries. So hiyo yote pia inaweza fanyika outside of the BBI. So we did not need to go through billions and billions to bring that. And if we are genuine, we can do it without the BBI. Ya mwisho kabla nisome, Mheshimiwa Governor uko hapa, tumepata very many vaccines, chanjo za corona kutoka the UK, kutoka America, na sasa nasikia hata India itatuletea. So we have over 2 million zenye tumeletewa so far. Nataka nikuombe kama county government, make sure every corner of the hospitals watu wetu wakitaka kuchukua chanjo waweze kupata. Na nyinyi wananchi, tafadhali niwaulize kwa heshima, please, when the vaccines are available, kila mtu tafadhali achukue. It is the only way we can open this country back up and save ourselves from people dying. Hapo si ni sawa kabisa? Alafu niko hapa from the office of the Deputy President, Mheshimiwa His Excellency William Samoei Ruto. His condolence message for the family of the late David Kibira Muchai. We have lost a diligent and focused figure who flourished in transport sector business. In transport sector business, David Kibira Muchai was a self-starter, steadfast, zealous, and enterprising. He was bold and broke scores of barriers to set strong and high standards in the business world. Mwalimu was visionary and committed person with immense potential to transform the society. He was simply an inspiration to many young and upcoming entrepreneurs. We honor the rich legacy that Muchai leaves behind. He will be missed by all. Our sympathies and prayers are with the Muchai family, their loved ones, and the Mololine fraternity during this very tough time. Rest in peace, Mwalimu, from His Excellency William Ruto. Na pia niko na message ingine yenye nitapatia family. So that is his message, and I will let him know that mumeipokea, I hope. Na nitaipatiana kwa family. So thank you very much. God bless, and may Mr. Muchai's soul rest in peace. Thank you.